Tanzania.
Tumezungumza vitu vingi vya mahusiano kati ya Ivory Coast na Tanzania. Moja, tumeendelea kuimarisha mahusiano yetu ya kidiplomasia ambayo kwa muda mrefu tumekuwa nayo na tunao ubalozi nchini Nigeria, lakini nchi hii ni kubwa na ina uchumi mkubwa na inaongoza kwa kilimo kwenye ukanda huu wa Afrika Magharibi, na hawa ni wakulima wazuri sana wa zao la kokoa. Chocolate karibu nyingi zilizotengenezwa zinatokana na kokoa inayotokana na hapa Ivory Coast. Lakini pia hawa ni wazuri kwa kilimo cha korosho, wanalima korosho na ni zao ambalo linawaletea uchumi, na hapa kwa bahati nzuri wanalima zaidi ya Tanzania. Kwa hiyo ni nchi ambayo tunaweza tukajifunza kwenye sekta ya kilimo. Kwa hiyo moja kati ya mazungumzo tulijikita pia kwenye masuala ya uchumi na tukaona fursa iliyopo ya kilimo kwenye nchi hii, kwa sababu sisi pia Tanzania tunalima kokoa mkoani Mbeya kule wilaya ya Kyela, lakini pia na maeneo machache ambayo wanalima zao hili, na hapa wanalima kama zao lao kuu korosho, kama ambavyo tunalima ukanda wa Pwani kwa mikoa ya Mtwara, Lindi, lakini Ruvuma, Pwani na Tanga, na sasa tunalima pia na maeneo ya Singida na maeneo mengine. Hapa wanalima kwa kiasi kikubwa cha korosho na ndicho kinawaingizia pato la kigeni. Kwa hiyo tumekubaliana na Mheshimiwa Waziri Mkuu hapa kwamba tuwaagize mawaziri wetu wa kilimo wakutane, waone maeneo itakayofaa kuweka mikataba ya kubadilishana mawazo ikiwemo na eneo la utafiti, lakini pia masoko na uongezaji thamani kwa maana ya kuweka viwanda.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.